Uchunguzi miezi mitatu, mnachunguza nini? Kama mmeshajua ndoo za maji, ndoo, rangi, nyaya, mmeshajua, mnasubiri nini kuchukua hatua? KINESI B ambako serikali imeleta fedha milioni 540 na 300,000 na akapewa mwalimu kusimamia mradi huo utakuwa ukamilike kama ambavyo umekamilika maeneo mengine. Fedha hii iliyopiganiwa na wabunge hawa, wamepewa fedha zipelekwe halmashauri na halmashauri msimamie ujenzi wa shule hizo zikamilike, milioni 540. Maeneo mengine yote niliyopita miradi shule zimekamilika, hapa haijakamilika kwa sababu tu kuna vifaa vimeibiwa tena na mwalimu mtumishi. Mkurugenzi, sogea hapo niambie umechukua hatua gani kwa mwalimu huyu ambaye ametuibia vifaa vifuatavyo. Kwanza milioni 24 cash, lakini amechukua bati 80, amechukua feni 50, amechukua mlango wa chuma geti, amechukua saruji mifuko 100, gypsum pisi 20, ndoo za rangi za thamani ya milioni 11, kokoto, nyaya za umeme, nyaya za milimita 1.5 mabunda matatu, nyaya za milimita 2.5 mabunda mawili. Lakini pia amesababisha madeni ya shilingi milioni 9 kwa mkandarasi wetu na hajalipwa, na mkandarasi anaitwa Mr. Mgombwe Joseph John hajalipwa milioni 9. Milioni 24 jumlisha milioni 9 jumlisha milioni 11 za ndoo za rangi jumlisha gharama ya saruji, gharama ya gypsum, huyu hatuwezi kumwacha. Mkurugenzi, tuambie umechukua hatua gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya mradi wa hii shule ya msingi KINESI B tulifanya uchunguzi kwa mkaguzi wa ndani kuikagua ule mradi wote, na baada ya kupata taarifa ya mkaguzi wa ndani tukaona mapungufu na hizo kasoro ambazo zimejitokeza, tukawasilisha kwa ofisi ya TAKUKURU kwa ajili ya uchunguzi zaidi na hatua za kisheria. Lakini kwa lengo ya halmashauri tulimtaka pia mwalimu atoe maelezo ya maandishi kwa nini ameshindwa kusimamia mradi sawasawa na kusababisha hizo hasara. Alileta majibu yake na hatukuridhika nayo. Kwa bado tunaendelea na mchakato wa kumchukulia hatua za kinidhamu, lakini tukiwa tunasubiri kwanza matokeo ya uchunguzi ya PCCB.
Uchunguzi ulianza lini?
Uchunguzi ulianza mwezi Novemba mwaka jana,
Mwaka jana. Leo mwezi wa pili, miezi mingapi?
ndiyo ni miezi mitatu.
Mnachunguza nini? Miezi mitatu mnachunguza kitu gani? Miezi mitatu. Kamanda TAKUKURU wilaya, umefikia hatua gani?
Uchunguzi ulianza baada ya kupewa ripoti ya mkaguzi na tayari uchunguzi umeshaanza rasmi, na sisi kama TAKUKURU tulipata kama taarifa kama mwezi wa kwanza mwanzoni, na uchunguzi sasa hivi unaendelea kama kawaida na hatua mbalimbali.
Kutoka mwezi wa 11, mkurugenzi, mlikuwa mnafanya nini? Kamanda amepata mwezi wa kwanza, nyie toka mwezi wa 11.
Mkuu, ile taarifa ya mkaguzi wa ndani iliwasilishwa ni ile ya robo ya pili ambayo iliwasilishwa kwenye vikao vya mwezi Oktoba.
Oktoba, kwa hiyo inarudi nyuma zaidi. Sasa ni mwezi wa 10, sio 11 tena. Imerudi nyuma. Toka mwezi wa 10
Kwa maana mwezi wa Oktoba ndivyo ilikamilisha, na vikao ambavyo sasa vilipitishwa kwa maana ile CMT pamoja na kamati ya fedha vilifanyika mwezi wa Novemba, na ndio baada ya vile vikao tukawasilisha taarifa PCCB
PCB mmekamilisha, mmepeleka lini?
mwishoni mwa mwezi Novemba.
Mwishoni mwa mwezi Novemba. Kamanda anasema mpaka Januari, yule anasema mwezi Novemba. Hebu tuambizeni hapo ni nini hapo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi baada ya kupata taarifa hiyo tuliomba zile document Ambazo tunazihitaji mwezi Novemba, alafu baadaye ndio baada ya kutukarimishia zile ripoti ambazo tulikuwa tunazihitaji tukaanza rasmi uchunguzi mwezi wa kwanza, lakini tulipoomba wakatukamilishia zile document ambazo tulikuwa tunazihitaji, ikiwa ni pamoja kwamba zote document ambazo tulikuwa tunazihitaji ili kufanyia uchunguzi.
Kama mimi najua huyu mwalimu kachukua mifuko 100, gypsum pisi 20, ndoo milioni 11, nyaya za umeme 2.5, mabunda mawili, 1.5, mabunda matatu, anadaiwa amesababisha madeni milioni 9.3, lakini pia mabati 80. Mimi nimejua haya, nyie mnachunguza nini? Huu si ndio uchunguzi? Haya ndio matokeo ya uchunguzi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukweli sio huu.
Ndio.
Tulipofanya uchunguzi wa awali haija hiyo mpya accelerated zaidi. Kwa hiyo ndio maana tufanya kwanza uchunguzi wa awali ili tujiridhishe, kwa sababu sio kwamba shule hiyo haijakamilika, imeshakamilika. Kuna dosari hizo ambazo tayari tunazifanyia kazi.
Kama kuna vitu vimetoweka, mmetakuwa mmekamilisha kwa kutumia mapato ya ndani, lakini milioni 540 zinajenga shule na kukamilika, na hapaswi mtu yoyote kudonoa hata sarafu moja. Hapaswi kuchukua mali iliyowekwa kwa ajili ya shule. Hii ni pesa ya wananchi. Sisi tumepewa dhamana kuisimamia hii miradi, lazima ijengwe bila kudonoa hata sarafu. Kwa nini huyu abebe vyote hivi alafu mseme amechukua kidogo tu? Maana yake ni nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningeomba utupe muda tufanyie kazi kwa sababu tumepata mwezi Januari.
Unataka muda gani? Niambie muda gani nikupe muda?
Naam.
Unataka siku ngapi kuanzia sasa ili ukamilishe?
Tupe wiki mbili.
Maana kama umejua kwamba hivi vingine hivi sivyo, sasa wewe unavyovijua unataka kukamilisha lini uchunguzi wako?
Tupe wiki mbili mheshimiwa.
Wiki ngapi?
Wiki mbili toka leo.
Kutoka leo. Na umeanza Januari.
Hakuna baadhi ya vitu ambavyo hatujapata muda.
Vinatoka wapi? Ujenzi ni wa halmashauri ya Rorya. Kila kitu Rorya. Hivyo kuna bidhaa imechukuliwa Dar es Salaam hapo kwamba lazima usafiri kwenda Dar. Rorya hapa unachukua muda wote huo, miezi miwili plus wiki mbili. Kamanda, tunachelewesha hawa watu wasiokuwa waadilifu ndani ya serikali.
Ndio. Sawa sawa.
Hatuna sababu ya kubaki na hawa watu ambao si waadilifu, wanachafua uadilifu wa watumishi wengine, wanarudisha nyuma jitihada za serikali, wanarudisha nyuma maendeleo ya wananchi. Jana nilikuwa nasema Serengeti, hii ni hujuma. Rais anahangaika tafuta pesa ili zijenge miradi kwa wananchi, na fedha hii sio ya kula mtu mmoja mmoja, hii iende kwenye miradi itumike. Sasa leo unasema uchunguzi uanze Januari, shule ya msingi tu uchunguzi miezi 4. Haya, tutakapoingia kwenye halmashauri tutamaliza uchunguzi kweli kamanda? Kamanda, mimi nakupa wiki moja.